Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Funzo la ulimwengu.
Ni mafunzo, ni maarifa. So there is no way sisi tukakimbia maarifa. So ifike mahali jamii itambue kwamba maarifa ni kitu ambacho hakikwepeki. Wakati tunaongea mambo ya kijamii hapa, nikasema kuna la kujifunza.
Kabisa.
Yaani kila kitu kumbe kinahitaji maarifa. So nikawa nashangaa nikasema kuna mtu sasa kama anafikiri pengine ni mpaka huo umeajiriwa pengine, au unajua kuna namna fulani jamii ambayo imejijengea kwamba mtu kupata maarifa ni mpaka labda awe ana nafasi fulani sehemu fulani, kama tumejiwekea mipaka kwamba like wanatakiwa kujifunza ni watu fulani, wanatakiwa kuzingatia mambo fulani ni watu fulani.
Watu fulani
Ndio maana kuna mambo mengine mtu hazingatii, anasema haya wasomi ndio wazingatie, au watu fulani ndio wazingatie, daraja fulani ndio wazingatie.
toto.
Tunayapuuzia, tumewapa watu wafanye. Na ndio maana uko juu unakuta watu wako wachache wanaobamba sasa, ambao wamekuwa wakubwa, ambao wanashinda kwa sababu tumejiwekea mipaka. Na hiyo mipaka sio imetoka wapi?
Changamoto kubwa ambayo iko kwenye jamii, Rachel, watu wengi taarifa sahihi wanazimisi, wanazikosa, wengine wanazipuuza.
Mitazamo.
Unaona tunapokuja hapa kila siku, yes.
Yaani watu tunajua taarifa sahihi ni za watu fulani tu, kuna kundi tumeshali group kama hili ndio group ambayo inatakiwa ni taarifa sahihi, lakini sisi wengine
Hawa kwao wamesoma, hawa kwao.
watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. So maarifa ni kitu ambacho kwa muda mrefu tumekuwa tukiwa ndani ya giza, hatujui kama maarifa ndio kitu ambacho tunakihitaji. Na ndio maana kama nimekusikiza vizuri hapo umesema kwamba like mpaka watu waseme tuwaache dunia iwafunze. So there is no way sisi tukakimbia maarifa. So ifike mahali jamii itambue kwamba maarifa ni kitu ambacho hakikwepeki. Na ni kitu cha muhimu, ni cha msingi cha kuanza nacho tangu tuko udogoni. Imagine mpaka mtu anakuambia asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Kama tu wewe unataka kuvunjika kiuno, kuvunjika shingo, kuvunjika ndio sasa hapo ndio kuna tena kuvunja biashara yako. Maana mwingine kuvunjika shingo atasema mimi niko sio maarifa shingo yangu ivunjike. Sio shingo, unaweza usivunjike shingo direct kama hii au mkono au mguu, ndio zinavunjika hizo biashara zako, inavunjika ndoa yako, inavunjika afya yako, inavunjika vitu vyako na vya karibu, watoto wako wanavunjika kwa kukosa tu nini?
Masimango.
Maarifa. Wewe hujawahi kuona mtu alipata kipele tu hajakizingatia, hiki ni kipele tu, mbona kidogo, kimeanza kuwasha. Baadaye anazidi kujikuna, hiki ni kipele tu, anakipuzia. Mwisho wa siku inakuja kuwa donda kubwa. Anasema mimi sielewi, lakini hiki kilianza ni kipele. Leo nikadhani tu kama labda ni mbwa alining'ata tu huko, nikapuuzia. Mpaka inafika hatua unaambiwa huyu anatakiwa akatwe hichi kiganja kwa sababu kina sumu, kina kansa, hii sumu inatembea. So ili isisambae mwilini lazima tumkate. Lakini uliza ilianzaje anzaje? Ndivyo maarifa jinsi yalivyo. Ni vitu vidogo vidogo tu, ni mistari, ni peji chache tu ambazo mwisho wa siku zinazaa matokeo makubwa sana. Ni taarifa ndogo ndogo, nyepesi, mistari michache tu ambayo mtu akiizingatia mwisho wa siku sasa inazaa matokeo makubwa. Ndio maana watu hawaamini. Kama ambavyo huamini kipele kwamba kinaweza kusababishia mtu kukatwa mguu, ndivyo ambavyo maarifa yanaweza kusababishia mtu akamiliki maduka 7 mkoa huu mmoja. Imagine kijijini kwenu wote mnalima ngano, lakini wawekezaji wanaenda kwa mtu mmoja. Na unajishangaa, yani mpaka huyu mtu mmoja huyo ndio mpaka sasa aje kununua kwenu, na kwa sababu si anawajua, hamtoki nje ya mkoa, hamna wateja, anawapangia bei. Anaambia kwa kweli mimi nitanunua bei moja 8,000. Utaki acha. Yeye ndo anamiliki wateja. Tujiulize, si wote ngano ni ile ile? Kwa nini hao watu wanamfuata mtu mmoja? Kwa nini mmoja anaweza anatoka? Ni kwa sababu kuna vitu wewe huvijui, kuna vitu umevipuuzia, kuna vitu hujavipa kipaumbele, unaona hili ni kundi la watu fulani. Sasa watu wengi hatujifunzi, ndio maana vinaturamba. Unapigwa alama ya laana, unapigwa alama ya hasara, unapigwa alama ya kukataliwa. Unalima ndio hasara unapata. Umelima eka 10, umepata vizuri kabisa, umevuna. Anakuja mtu kununua hizo bidhaa zako, hayo mazao yako, ananunua kwa bei ya hasara. Yaani hata ile mtaji wako na yenyewe tena umekatika. Yaani wewe mpaka hiyo ngano umeiandaa umetumia milioni 10. Mtu anakuja kuvuna shamba lako anakuambia nakupa milioni 7.5. Niongeze sasa, nikuongezea 5,000. Lakini sasa huwezi, hujui namna ya kutenda vyema, hujui utafanyaje, ndio hasira hasira, unaweka mpaka vidao huko mpaka walipo wenzako sijui wafanyaje, unataka mpaka kujinyonga, basi tu wachukue.
Unauza shamba ambalo umeligharamia kwa milioni 1, unauza kwa 700,000. Ni kwa sababu tu hujachukua hatua kuepusha mambo yote hayo ya kusubiri tufunzwe na ulimwengu wakati tayari umeshapigika. Lazima watu ifike mahali sasa tukubali kujifunza. Sasa kama misemo inasema sasa hapa, unajua watu wengi tukiwa tunasema hapa pengine unasema like sisi tunafanya kitu gani au tunafanya mauzo. Ndugu yangu, hii ni zaidi ya mauzo. Watu wanaokolewa kwa shilingi 10,000. Matatizo ya familia ambayo yamewagharimu hasara nyingi. Watu wanapona magonjwa. Mimi hapa nilipona ngozi ambazo mimi ngozi yangu ilichanjwa, ilipelekwa mpaka nchi za nje kwenda kupimwa. Vipo, si mnajua vipodozi vya gharama. Na umeharibika vibaya mno, unawashwa muda wote, unawashwa muda wote, unawashwa muda wote, unawashwa. Ilichukua gharama Dalevina. Hatua tu za mwanzo zile ilikuwa kila mwezi lazima nitoe shilingi ngapi? 90,000. Hiyo tu ni ya vidonge, achana vile vipako vingine ambavyo unataka kupaka.
Jamani.
Hivyo ni vidonge tu.
Na una uhakika navyo sasa vitakaa au la?
Ni elfu tisini kwa mwezi. 90,000, na hapo umeandikiwa wewe inabidi utumie miezi 6. So naomba unipigie 90,000 mara miezi 6 ni shilingi ngapi? Hivyo ni vidonge tu. Kuna hivyo vingine vidawa na mambo hayo ya ngozi jamani. Unakuta kidawa kiko hivi kidogo, afu 120,000.
Utakiacha.
Ambacho unatumia basi wiki moja. Kwa hiyo inabidi unacho kingine. Nipigie hiyo 120,000 mara hizo siku 30. Unapata shilingi ngapi? So baada hapo gharama zilitumika Dalevina, gharama ni nyingi. My sister baada ya kwenda kununua mzigo, akifika huko kwanza itabidi aanze kushughulikia pia ni product gani zitamfaa huyu. Tunapigiwa video call huko, mara tuambie hiki, mara njoo na hiki, mara mwisho mlipaje, nenda tena hospitali basi akapime, wampime hiki na hiki afu tuambie. Yuko hapo nje za nje, kwa mimi huko nashughulika, wamesema nikapime nini? Kapime sio nini nini, mara sio blood picture, mara sio kafanya nini? Nenda huko na hapa majibu. Basi kwa namna hii anatakiwa tumie. Natumia bili Recho. Hapa nimetoa dola mia ngapi kwa ajili tu ya ngozi yako. Nasema Mungu wewe niponye wewe. Imagine nilivyopata tu maarifa kwamba like I can change kama Yesu alivyolisha maji kuwa wine. Maji, damu ya Yesu. Kumbe nikapona. Ana haikuchukua muda mrefu. Imagine nimetumia miezi sijui 8. Sasa niambie miezi 8 tu. Kwanza tupige tu 90,000 mara miezi 8. Na hizo dawa unapata shilingi ngapi? Dereva na mambo kwa ushahidi.
Ha, hatari sana. Sasa
Ni gharama sana. Ni gharama sana. So watu wengi wanaingia gharama kwa sababu tu kukosa maarifa. Yaani kukosa maarifa kunampelekea mtu aingie gharama ambazo ni unnecessary. So pesa ambazo mtu anatakiwa kufanya maendeleo ndio sasa tunarudishana nyuma. Sio mambo ya kuibiana, tunarudishana nyuma sasa hivi mambo ya kukosa maarifa. Yaani kukosa maarifa ndio kunarudisha zaidi nyuma. Ndio unakuta watu wanabaki pale pale, wanafanya kazi hawaendelei. Kwa sababu gani? Kukosa maarifa ndiko ambako kunasababisha kurudisha nyuma, sio kuibiwa.
Kupuuza mambo.
Sio kuibiwa. Maana kama chako ni chako tu, mtu akikuibia kesho unajua njia nyingine, una maarifa, you find another way to kurudisha pesa yako.
Yes, yes.
Kukosa maarifa ndio kunarudisha nyuma, sio kuibiwa. Watu wasisingizie wananiibia, wananiroga.
Chuma ulete.
Ni uongo. Ni uongo. Kwa hiyo ina maana ndio kunaambia machuma ulete wako kwako tu. Mbona jirani yako hana chuma ulete? Maana chuma ulete hawachagui, zile ni roho. Zinaingia popote pale. Mbona kwa jirani yako hawaingii? Wewe una kitu gani? Kwa hiyo kuna mlango uko wazi wa ujinga. Kwa sababu ukipata maarifa unafunga mlango kwamba like no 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 no, you cannot pass here.